Rais William Ruto na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wameonekana kutofautiana na mpango wa kukodisha kampuni ya sukari ya Nzoia inayozingirwa na utata wa madeni. Akizungumza na wakulima Bungoma, Rais Ruto alitangaza kuwa serikali yake ina mpango wa kukodisha kampuni ya Nzoia, Chemelil, Sony na Muruhuini kwa kile atakayehakikisha utatuzi wa matatizo yanayowakabili wakulima. Rais anasema kwamba serikali inatambua masaibu ya wakulima wa miwa, ila Spika wa Bunge Moses Wetangula na viongozi wengine wa eneo hilo walimtaka Rais Ruto kujumuisha viongozi wote wa kaunti za sehemu hiyo na maoni yao kabla ya kufanya uamuzi wowote utakaoathiri viwanda vya sukari vya umma.
Hawa wafanyikazi lazima tukubaliane na wao, si ndio? Mimi nataka mtu ambaye atakuja kuendesha hii kampuni afanye mambo manne. Ya kwanza, alipe mkulima on time na ile bei tumekubaliana. Ya pili, alipe wafanyikazi on time bila ya maswali. Ya tatu, alipe county government ya Bungoma for the nucleus iko hapa. Lazima county government ya Bungoma ipate kati ya milioni 300 ama milioni 500 kila mwaka. You must get either county government ya Bungoma ama wakulima. Wakulima wa miwa either walipwe either between 300 million and 500 million every year. Pesa ya hii nucleus estate.
Lazima tuhusishe mfanyakazi, tuhusishe mkulima, tuhusishe mtu wa NOC, tuhusishe hawa wabunge wetu, MCAs ambao wanahusika, na tutaketi na viongozi wa serikali